Kwa majina naitwa Exaudi Silaoneka Kigahe, ni naibu waziri Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndugu mwandishi wa habari, Wizara ya Viwanda na Biashara ina jukumu kubwa la kuhakikisha viwanda lakini na biashara zinafanyika nchini kulingana na kanuni, taratibu, lakini na miongozo mbalimbali ambayo inatekeleza sera za viwanda na biashara. Sera ya viwanda ya mwaka 1996 na sera ya biashara ya mwaka 2005 ambazo sasa zinauishwa ili kuendana na mabadiliko ya kiuchumi ambayo yapo sasa. Tuliona katika awamu ya tano ya serikali ya Tanzania tulijikita zaidi kwenye ujenzi wa viwanda, kwa maana kuwa na uchumi unaotegemea viwanda. Lakini pia hata awamu ya sita ya serikali ya Tanzania chini ya rais wetu mpendwa sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza adhima ile ile ya kuwa na uchumi wa viwanda, lakini sasa tunaenda kwenye competitive economy, kwa maana tuwe na viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa bora zenye ushindani ili ziweze kushindana katika masoko ya kikanda, lakini pia na masoko ya kimataifa. Kuhusu sekta ya afya, Tanzania kwa sasa ina viwanda takriban 17 vya dawa za binadamu na vifaa tiba, lakini pia na vya mifugo. Katika viwanda 17 hivyo, viwanda 12 ni vya madawa, lakini viwanda viwili ni vya madawa ya kinga, lakini viwanda viwili madawa ya mifugo, lakini kiwanda kimoja ni kwa ajili ya vifaa tiba, kwa maana kama unapoongelea habari za mask, kwa maana ya kujikinga na corona na kadhalika. Hizi zote ni juhudi za serikali kuona sasa tunakuwa na viwanda vya kuzalisha madawa hapa nchini ambavyo kwanza vinaleta ajira, lakini pili tunaongeza teknolojia ya sekta ya afya kwa maana ya kuwa na madawa ambayo yatakuwa ni ya kisasa, lakini tatu kuhakikisha tunajitosheleza kwa madawa ambayo tunayahitaji. Na ndugu mwandishi, kwa sasa Tanzania inategemea zaidi ya 80% kuagiza madawa na vifaa tiba kutoka nje. Lengo la Tanzania ni kuona kufikia mwaka 2025 angalau tuzalishe angalau 60% ya mahitaji ya dawa za binadamu na vifaa tiba. Na ili kufikia lengo hili, nini serikali inapanga kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara? Kwanza tumeshaandaa, tumeunda kamati maalum ya kitaifa ambayo yenyewe sasa itashughulikia kuratibu maendeleo yote ya sekta hii ya afya, kwa maana ya kuwa na madawa na vifaa tiba vinavyozalisha nchini ili kufikia ile 60% ya mahitaji yetu. Lakini pili, tunaweka vivutio maalum ikiwemo kuhakikisha viwanda vyote, na ndicho tunachokifanya hata sasa, kuhakikisha viwanda vyote vinazozalisha madawa ya binadamu na vifaa tiba na madawa ya mifugo, kwanza MSD wananunua kwanza dawa hizo, yani wana uhakika wa masoko, kuhakikisha kwamba dawa zako zote zinapata soko, ndio ile nyongeza ziada inaagizwa kutoka nje.
Mungu nisaidie. Sina msaada mimi.
Naitwa Ridhiwani Kikwete, ni mbunge wa jimbo la Chalinze lililopo katika wilaya ya Bagamoyo. Nimesimama hapa kubwa zaidi ni kuzungumzia juu ya hii picha au video zinazotembea ambazo nimepata kuziona za mama mmoja anayeugua kansa ya titi huko Tabora. Binafsi yangu nimesikitika sana kumuona Mtanzania mwenzetu, binadamu mwenzetu anaumwa mpaka anafika sehemu ya kwamba anataka kukata tamaa ya maisha na kufariki kwa sababu tu ya kukosa msaada. Mimi ninaamini kwamba msaada uko katika njia nyingi. Wako watu ambao wanaweza wakatoa pesa kwa maana ya kumsaidia kumpeleka hospitali, lakini pia wako watu ambao wanaweza wakatoa msaada kwa maana ya moral support, kumsupport katika maana ya kumtia moyo ili aendelee kupigania maisha yake. Lakini pia mdau mkubwa katika maisha ya Watanzania ni serikali yetu. Na serikali katika kufanya utaratibu wake, serikali imekuja na aina mbalimbali za miundombinu au njia za kusaidia watu wake. Mojawapo ikiwepo kutengeneza msamaha kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaonekana hawawezi kuweza kujihudumia wenyewe kupata matibabu. Katika dunia ya sasa ambayo tunaishi tukitegemea uwepo wa bima ya afya kuwasaidia watu, serikali ikaja na mpango kazi huo. Sasa ninapomwona mtu anahangaika kitandani na mkoa huu wa Tabora una viongozi akiwemo mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na viongozi katika kada mbalimbali mpaka wakurugenzi, lakini pia na wasamaria wema. Nashindwa kuelewa kwa nini mtu yule anapata tabu namna ile, kwa sababu kama ni jambo la kumpa msamaha viongozi wanaweza kufanya hivyo kwao, sio jambo la mgonjwa mwenyewe kuamka kitandani na kwenda kutafuta hiyo misamaha. Watu wengi sana wamesaidiwa na serikali na tumeshuhudia hata viongozi wa kiserikali wakiwemo wastaafu wakisaidia watu mbalimbali. Kwangu mimi naomba sana nitoe angalizo hili kwa serikali yangu ambayo ninaamini kwamba inaendelea kuwajali sana hasa wakina mama, na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba afya ya kina mama na watoto ni jambo la kwake binafsi. Sisi viongozi tumepewa dhamana ya kuangalia watu, tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Tujitahidi kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kusaidia wakina mama, ya kusaidia watoto inaendelea kutimia kwa vitendo. Na katika kufanya hilo, wito wangu kwao viongozi wenzangu ni waende wakamwangalie mama huyu. Na kama wao wenyewe wataona kwamba wameshindwa, basi wito wangu wamwambie Mheshimiwa Rais kwamba wameshindwa kumhudumia mama huyu na kwamba wao sasa watafutiwe shughuli nyingine. Lakini kwa kweli ni jambo la ajabu sana na ni la aibu sana kuona Mtanzania ambaye ana haki zote za kuhudumiwa na nchi yake anapata tabu kwa sababu ya tatizo la saratani.
Mimi naitwa Hawa Subira Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora. Kiukweli changamoto ya afya katika mkoa wetu ni changamoto kubwa sana, na kwa kweli watu wanateseka sana. Kama ambavyo umesema, huyu mama mwenzetu ambaye amepata tatizo hili la ugonjwa wa kansa ya titi mpaka hali yake imekuwa mbaya kwa kiwango hicho, ni kwamba kwanza tulitamani sana tufahamu, yaani kweli serikali haipo mpaka mtu anafikia stage anakuwa na hali mbaya namna hiyo. Lakini pili, hata ile kadi ya matibabu pia hana, na hata kama anayo, changamoto kubwa ambayo tulionayo pia ni kwamba hatuna vipimo, yani hatuna vifaa tiba hata katika hospitali yetu ya Kitete ambavyo mtu anaweza akapimwa na kujulikana kwamba ana kansa, mpaka lazima uende Bugando. Inawezekana kabisa hata uwezo wa kwenda huko Bugando huyu mama alikuwa hana. Kwa mimi nitoe wito kwa serikali, niombe sana kile kitengo ambacho kinatoa huduma bure kwa watu ambao hawana uwezo, hebu wajaribu kuangalia hawa watu wa namna hii katika maeneo yetu. Ni wanawake wengi sana, kina mama wengi sana, watoto wengi sana wanakufa kwa kukosa huduma ya matibabu na kwa kutokujua kwamba aende wapi ili aweze kupata huduma hiyo. Lakini pia hata sisi, nitoe wito kwa sisi wanasiasa pia tujitahidi sana kuona namna gani tunavyoweza kusaidia watu wetu wa karibu wanapofikia kuwa na hali mbaya kama hiyo.
Mimi naitwa Dr. Paulina Nahato, ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania bara na visiwani. Mimi napenda tu kuongelea jambo moja la magonjwa ambayo hayaambukizi, na mojawapo ni magonjwa ya saratani na aina nyingi za saratani, na wanaoathirika zaidi na saratani ni wanawake, kwa sababu hawa ndio wanapata saratani ya matiti na saratani ya shingo la kizazi. Lakini changamoto ambayo tunaipata sana ni kwamba hawa Wamama bado uelewa wao ni mdogo, hawako tayari kwenda kupima mara kwa mara, na hivyo basi wanakuwa wakifika hospitalini tayari saratani labda imeshakuwa imeshafikia hali mbaya, na wengi wao hata bado bima hawana. Na ni kweli kabisa kwamba saratani tiba yake ni ghali sana, na hivyo basi mimi napenda kutoa wito sio kwa wanawake tu, hata wanaume au wananchi wote kwa ujumla kuweza kuhudhuria kliniki mapema na kucheki afya zao mara kwa mara ili waweze kugundulika saratani mapema. Mwanamke au mwanaume anapogundua saratani mapema, ni rahisi kupata tiba mapema.
Ambao hawawezi wakajimudu kujitibia, inabidi waende mbali zaidi, wahakikishe kwamba hatupotezi uhai wa Watanzania kisa ameshindwa kujitibia, lakini washirikiane na sisi wabunge na madiwani, sisi na sisi, kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, lazima tu pay law. Yaani haiwezi kuwa leo pale Tarime kuna mama labda ana kansa, ameshindwa, ameenda hospitalini, wamempeleka Bugando, wamempeleka Ocean Road, anarudi kuchangisha, amekosa hela, ameniapproach mimi mbunge nikae kimya, wakati najua kabisa niko na waziri hapa, najua kuna hicho kitengo, nikimfuata waziri lazima atafuatilia ili aweze kuinstruct huyo Mtanzania apate huduma. Hamna serikali yoyote ambayo inaweza kavumilia kuona raia anapoteza maisha.